Arruknu rabi, nguzo ambayo kwamba ni ya nne ama nguzo ya nne, arrukuu fi kulli rakaa. Sheikh anasema ni kurukuu ama ni kuinama kwa kila rakaa. Kila rakaa ambayo kwamba Muislamu anaswali ni lazima au ni mwenye kuinama ama au ni mwenye kurukuu. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi maneno yake Allahu subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu. Allahu subhanahu wa ta'ala aliwanadi waumini kwenye aya hii akawaambia wawe ni wenye kurukuu, wawe ni wenye kuinama na vile vile wawe ni wenye kusujudu. Na Sheikh anasema waqad thabata ar-rukuu fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imethibiti rukuu, kitendo cha kurukuu ndani ya swala kimethibiti ndani ya sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa wajibun, na vile vile ni wajib bilkitabi wassunna, ni wajib, imekuja ndani ya Qur'an na vile vile imekuja ndani ya hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal ijma', na vile vile maulama wote wamewafikiana kwenye jambo hili, hakuna alim ambaye kwamba anapinga jambo hili. Na kurukuu kwenyewe ni mtu awe ni mwenye kuinama vizuri akiwa amenyosha mgongo wake, awe ni wenye kushika kwenye magoti, ainame vizuri akiwa amenyosha mgongo wake na mikono ziwe ni zenye kushika vizuri magoti yake. Nguzo ya tano na ya sita, arruknu alkhamis wasadis arrafu min arrukui wal-i'tidalu waqifa. Nguzo ya tano ni kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, hiyo ni nguzo ya tano. Na nguzo ya sita wal-i'tidalu waqifa, baada ya kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, tumeona hiyo ni nguzo ya tano. Nguzo ya sita ni kule kusimama, mtu awe ni mwenye kusimama akiwa amejinyosha vizuri. Naam, sio mtu ametoka kwenye rukuu direct anakuwa ni mwenye kwenda kwenye sijda. Hapana, ni baada ya kutoka kwenye rukuu. Kitendo cha kutoka kwenye rukuu tumeona ni nguzo, na vile vile mtu akitoka kwenye rukuu ni awe ni mwenye kusimama akiwa amejinyosha vizuri, kahalihi qabla, namna alivyokuwa amesimama kabla hajaenda kwenye rukuu. Kwa hivyo tunaona hapa kuna nguzo mbili. Nguzo ya tano ni awe ni mwenye kutoka kwenye rukuu. Kitendo cha kutoka kwenye rukuu hiyo ni nguzo. Kitendo cha pili ni kusimama ukiwa umejinyosha vizuri, vile vile hiyo ni nguzo. Sasa hizo ni nguzo mbili, nguzo ya tano na nguzo ya sita. Liannahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alidumu akifanya hivyo kwenye swala zake, alikuwa akifanya hivyo kwenye swala zake na amedumu akifanya hivyo. Waqala, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini namna mmeniona mimi nikiwa na swali. Bimaana tumwige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akiswali. Arrukunu sabi, nguzo ambayo kwamba ni ya saba, as-sujud, ni kusujudu. Hiyo ni nguzo ya saba. Wa huwa wad'u aljabhati ala al-ardi, nako ni kuweka paji la uso kwenye ardhi. Wa yakunu ala a'dha'i sab'a, na sujudu ama sijda iwe kwenye viungo saba. Fi.
Fi kulli rak'ati marratain, na vile vile kila raka mtu anatakikana awe amesujudu ama anasujudu mara mbili. Liqaulihi ta'ala, na vile vile jambo hili la kusujudu lina dalili kutoka ndani ya Qur'an, Suratul Hajj aya ya 77, pale Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wasjudu, muwe ni wenye kumsujudia Allahu subhanahu wa ta'ala. Wal ahadithi alwaridati fi amri nabii sallallahu alayhi wasallam bi, na vile vile zinapatikana hadithi ambazo kwamba zinazungumzia jambo hili, zinapatikana hadithi ambazo kwamba zinazungumzia jambo hili, jambo la kusujudu. Wa fi'lihi lah, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kitendo hicho cha kusujudu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye swala zake alikuwa akisujudu. Wa qawlihi, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi hii ni hadithi nzuri sana na ni hadithi ambayo kwamba ni ya muhimu sana upande wa swala, hadithi muhimu sana upande wa swala. Hadithi gani? Sallu kama raaitumuni usalli, sallu kama raaitumuni usalli. Anatuambia, anatuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuwe ni wenye kuswali namna tulimuona akiswali. Tumesema ya kwamba rukuu yenyewe ni ipatikane viungo saba. Muislamu anaposujudu lazima sujudu kwa viungo saba. Fal a'dha'u sab'a, basi viungo hivyo saba, hiya ni hivi: aljabhatu wal anf, ni paji la uso pamoja na pua, paji la uso pamoja na pua. Waliyadani, na vile vile mikono miwili, uso na mikono miwili. Warukubatani, na vile vile magoti mawili. Wa atrafu alqadamaini, na zile ncha za miguu, zile ncha za miguu mbili vile vile lazima ziwe ni zenye kugusa ardhi pindi mwanadamu anaposwali. Kwa hivyo tumeona aljabha wal anf, paji la uso pamoja na pua, hicho ni kiungo kimoja. Waliadani, pamoja na mikono miwili, hizo ni viungo vitatu. Warukubatani, vile vile na magoti mawili, hivyo ni sita, hizo ni tano. Wa atrafu alqadamain, na vile vile ncha za miguu ama za vidole, hizo pamoja ni viungo saba: uso, waliadani na mikono miwili, warukubatani na magoti mawili, wa atrafu alqadamain, na zile ncha mbili za miguu ama za vidole. Fala budda an yubashira kullu wahidin min hadhihi al-a'dha'i mawdi'a as-sujudi wa hasba al-imkan, ni lazima viungo hizi zote ziwe ni zenye kugusa kwenye ardhi. Viungo saba zote ni lazima ziwe ni zenye kugusa kwenye ardhi kulingana na uwezo kwamba mwanadamu anao. Ima akiwa na udhuru, pengine mkono mmoja unauma, hawezi kuweka chini, hapo kuna udhuru. Lakini bila ya udhuru, kama mwanadamu hana udhuru, hana udhuru ambayo kwamba inamzuia kusujudu kwenye viungo saba, ni lazima awe ni mwenye kusujudu kwenye viungo saba, na zile viungo zote ziwe ni zenye kugusa ardhi. Anasema Sheikh Fauzan hafidhahullah, Allah amuhifadhi. Naam, tunaendelea. Wasujudu a'dhamu arkani sala. Sheikh anasema ya kwamba sujudu ni nguzo muhimu sana, ni nguzo kubwa sana ndani ya swala. Sujudu ni nguzo muhimu sana ndani ya swala. Wa aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajidun. Sheikh anasema ya kwamba pale mwanadamu anapokuwa karibu sana na Mola wake ni pale anapokuwa kwenye sijda. Fa afdalu alahwali halun yakunu alabdu fiha aqrab ila Allahi wa huwa sujud. Sheikh anasema ya kwamba hali ambayo kwamba mwanadamu anakuwa karibu sana na Mola wake ni hali ambayo kwamba anakuwa kwenye sijda. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, kwenye darsa yetu ya leo tumezungumzia rukuni ama nguzo kama tatu ama nne. Nguzo ya kwanza tumesema ni nguzo ya rukuu. Kurukuu ni nguzo ndani ya swala. Tumeona nguzo ya nne ni rukuu. Nguzo ya tano ni kile kitendo cha kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Nguzo ya sita ni i'tidali, pale mwanadamu Muislamu anapotoka kwenye rukuu ni awe ni mwenye kusimama, awe ni mwenye kusimama akiwa amejinyosha vizuri. Hiyo ni nguzo ya sita, na nguzo ya saba tumesema ni kusujudu. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala ajalie kazi hii ambayo kwamba tunafanya, ajalie kwenye mizani yetu ya khairat. Tukikutana na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutulipa kwenye kazi hii ambayo kwamba tunafanya, na vile vile tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuepushe na kitendo cha riya pamoja na sum'a. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.